Taarifa nyingine, shirika la huduma kwa wanyamapori nchini KWS kupitia mbuga ya wanyama ya kitaifa ya Mlima Elgon, kaunti za Trans Nzoia na Bungoma imeanzisha mikakati ya kuwahusisha wakazi katika kukuza na kuboresha mazingira kupitia upanzi wa miti katika msitu wa Mlima Elgon. Isaac Famba ameandaa taarifa hii kwa ukamilifu.
Huenda hali nzuri ya mazingira kwa wanyama na binadamu ikarejea katika mbuga ya kitaifa ya wanyama kwenye Mlima Elgon. Hii ni baada ya usimamizi wa mbuga hiyo kuanzisha mipango ya kuwashirikisha wakazi kwenye uboreshaji wa mazingira.
There are two.
Akizungumza alipoongoza shughuli za kusambaza tenki za maji katika mbuga hiyo, katibu katika Wizara ya Utalii nchini na Wanyamapori John Kipkorir Chumo amekariri mikakati ya wizara hiyo katika kusaidia kukuza na kuboresha mazingira kupitia upanzi wa miti.
We are here today with women and the youth who were identified as a core partners in terms of partnerships, and we realized that we needed to bring them on board by encouraging them to continue planting more trees and also working with the KWS, our agency around here, to ensure that we enrich most of these forests that we know it is, if we don't take care of it, it will actually be able to go at a loss in terms of wastage, in terms of destruction, and in particular areas that we also know that there is a lot of encroachment from sites.
Ni mpango ambao pia utahusisha shule na mashirika mbalimbali katika ukuzaji wa miti kama njia mojawapo ya kutunza na kuboresha mazingira eneo hili.
We want to encourage the people of Kenya. We want to encourage people who are actually living around that they can actually do local tourism business, because we need not to wait for people coming from as far as America or Australia. And we have a lot of capacity in terms of people just coming here, visiting, and ensuring that we increase our tourism sector.
Ni mradi uliohusisha wadau kutoka sekta mbalimbali ukiwamo afisi ya mwakilishi wa kike kaunti hii Bi Lilian Siyoi kupitia meneja wake Danston Kariuki imesema kuwa mradi huo kwa wakazi una umuhimu mkubwa hasa kupitia mradi wa upanzi wa miche katika kilimo.
Tangi hizi zitatusaidia sana kwa sababu wakati tunawapea hizi tangi wanaenda kuweka kwa tree nurseries ambazo wako nazo. Wengine wamesema ya kwamba hawana maji completely, wanateseka kwa sababu ya maji. So zitatusaidia sana kwenda kuendeleza kazi ya kupanda miche, ili miche ile wanapozikuza wanapata zingine wauze, economic empowerment yao iwe kuuza zile miche.
Isaac Famba, TV47, ikiwa kaunti ya Trans Nzoia.